Maombi ya kuomba kibali kwa Mungu. Haya ni maombi ya kuomba kibali kwa Mungu. Kibali ni nini? Kibali ni hali ya kukubalika au kukubaliwa kwenye jambo fulani. Tunapoongelea kibali kibiblia, ni kinyume cha roho ya kukataliwa. Ni kinyume cha roho ya kukataliwa. Pengine ni wewe unayenisikia, kila unachokifanya kimekuwa kinakataliwa, kila unalojaribu kulitenda limekuwa linakataliwa. Unawaza ni kwa nini? Hapo unahitaji maombi ya kibali. Unahitaji maombi ya kumwomba Mungu akupe kibali. Kibali cha Mungu kinatajirisha. Kibali cha Mungu kinaleta connection. Kibali cha Mungu kikiwa ndani yako, kila anayekuona anatamani apate ukaribu na wewe. Pengine umepeleka nyaraka zako mahali, umepeleka mambo yako mahali, unasubiri upokee majibu. Maombi ya muhimu kwako ni maombi ya kibali. Kibali kikiwa pamoja nawe, kila jambo litakuwa jepesi. Kibali kikiwa upande wako, kila utakaolifanya utaona majibu mazuri yakitokea kwako. Kibali kinafananishwa na nyota. Nyota ni ile bahati ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu, ni ile neema ambayo Mungu amemwekea kila mmoja. Wako wengine walikuwa na neema kubwa, yani walikuwa na vibali vikubwa, adui akaiba vibali vyao, adui akaondoa kabisa vibali vyao, wamekuwa ni watu wa kawaida. Wengine walienda kufanya kazi mahali, vibali vyao vikachukuliwa katika ulimwengu wa roho, wamejikuta wamekuwa ni watu wa kawaida. Leo kila kibali kilichoibiwa, kila kibali kilichofungwa, kila kibali kilichowekwa chini, kwa jina la Yesu Kristo kinaenda kurejeshwa. Jambo la kwanza, tutaenda kuomba msamaha mbele za Mungu. Pengine Mungu ameondoa kibali kwa sababu ya dhambi zako. Pengine Mungu ameondoa kibali kwa sababu kuna mambo ulionyesha ukaidi. Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 2 na ule wa 3. Kama mtaki kusikia na kama mtaki kuitia moyoni ili kutukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Naam, nimekwisha kuzilaani kwa sababu hamtii hayo moyoni. Mstari wa 3, angalieni nitakemea mbegu kwa ajili yenu, nami nitapaka nyuso zenu mavi, naam mavi ya sadaka zenu, nanyi mtaondolewa pamoja nayo, nanyi mtajua ya kuwa mimi nimewapelekeeni amri hii, ili agano langu liwe na Lawi, asema Bwana wa majeshi. Pengine kuna namna kuisikia vizuri sauti ya Mungu au kuyatii na kuyatenda yale aliyokuagiza. Kuna yale Mungu alikusemesha moyoni, kuna vitu Mungu alikuambia ufanye, lakini pengine moyo wako ulikuwa mkaidi, haukufanya kama vile ambavyo Mungu alikusukuma ndani yako. Kwa kutokufanya hivyo, Mungu akaondoa kibali au nyota, na kile unalolifanya sasa limekuwa liendi. Nenda kaombe rehema mbele za Mungu. Sema, e Bwana Yesu, nipo mbele zako, ninaomba unisamehe kila nilipoonyesha ukaidi, kila ambapo sikutii sauti yako, ninaomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi, ninakubali kwamba nimekosea, ninaomba unitakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa yale ambayo unasikia ndani ya moyo wako hatia. Kuna mahali unasikia umemkosea Mungu, mwambie Mungu, naomba unisamehe. Kuna mahali unasikia umekosea, mwambie sasa Mungu, ninaomba unirehemu, nimekukosea hili na lile na lile. Tena wakati mwingine ni vizuri kutubu, ni vizuri na kuungama pia. Biblia inasema kwamba angalieni ni wapi mlipoanguka ili mutubu kabla ajaja upesi kukiondoa kinara chako. Mwambie Mungu, sasa nimekuja, ninaomba unisamee, ninaomba unirehemu, ninaungama katika jina kuu la Yesu Kristo. Basi wakati huu inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, nami naenda kukuombea. Bwana Mungu, kama vile ambavyo amekiri na kutamka mtu huyu, ameomba rehema na masamaha mbele zako, nami naenda kila kinyume na roho ya giza ambayo imeondoa kibali. Baba, ninaomba kibali chake. Kama kuna mkono wa mtu, kama kuna roho za uganga na uchawi, kama kuna mapepo yanatumia nyota ya mtu huyu, yanatumia kibali cha mtu huyu, leo katika maombi haya ninapoanza kuomba, ninaamuru kwa jina la Yesu, miguu na mwili uanze kuchemka katika jina la Yesu. Kama kuna mahali aliibiwa hatua, kama kuna mahali aliibiwa kupiga hatua na amefungiwa hapo, hana kibali, kila anapoenda afanyikiwi. Baba, ninaiombea miguu hiyo, naiombea miguu hiyo, naombea nyayo za miguu hiyo, Naombea miguu hiyo, nguvu ianze kupita kwenye miguu, maana kwenye nyayo za miguu ulitupa kumiliki na kutawala. Maana mahali hapo ndipo penye vibali vyetu, ndipo penye kutiisha kwetu. Mtu huyu ameibiwa kibali, kapakwa mavi kwenye uso wake, amechafuliwa, kila analolifanya liendi. Ninapiga hiyo roho ya giza kwa jina la Yesu. Hiyo miguu ianze kuchemka. Kila ulipokuchukulia hatua zako, kila ulipokufungia, aliyechukua nyota yako, aliyechukua kibali chako, natuma maombi haya yawe moto, yawe moto, yawe moto. Toka, achia kibali, toka, achia kibali, toka, achia kibali kwa jina la Yesu. Naita kibali chako, naita kibali chako, naita kibali chako. Nakemea hiyo roho ya giza, iachie kwa jina la Yesu. Nakata kila minyororo iliyowekwa ndani yako. Kama kuna mahali wamekuchafua, navua hilo vazi, vazi la kuchafuliwa, vazi la kuibiwa nyota, vazi la kuwekewa giza, vazi la kukataliwa, vazi la kuonewa. Toeka kwa jina la Yesu. Achia kibali cha mtu huyu, achia kibali chake, achia CV zake, achia mwonekano wake, achia majira yake, achia majibu yake kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo umekuwa ukicheleweshwa, baada ya maombi haya utaenda kupigiwa simu, utatafutwa. Kuna kitu chako ulikuwa unauza lakini kimekuwa kipati mteja. Rekedeya rapa katasoda. Natuma nguvu ya Mungu na malaika wa zamu waende uko huko kwa jina la Yesu. Kuna mahali umekuwa kukataliwa, ulisaulika kwa sababu kibali chako kilichukuliwa, kiliibiwa. Narejesha kibali hicho, narejesha kibali hicho. Haijalishi kinatumiwa na nani, kalumanzila, uchawi na uganga, mizimu na maabudu ya kipepo, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Toeka, achia kibali cha mtu huyu, na komboa kibali chako, na komboa kibali chako, na komboa kibali chako. Anza kugusagusa mwili wako, anza kugusagusa kila mahali ambapo unataka kibali chako kirejee, anza kugusagusa kwa jina la Yesu. Natangaza kwa mamlaka niliyopewa, kama uliibiwa kibali chako, nguvu zako, kibali chako na kirejesha kwa jina la Yesu. Narejesha kibali chako. Toka we pepo, toka we pepo, toka we pepo, toka we pepo. Achia kibali cha mtu huyu katika jina kuu la Yesu Kristo. Narejesha kibali chako, pokea kibali chako, anza kupokea sasa kwa imani. Pokea kibali chako, pokea kibali chako, pokea nyota yako, nenda kang'are katika jina la Yesu. Takaswa kwa damu ya Yesu, safishwa kwa damu ya Yesu, takaswa, oshwa, kibali chako kioshwe kwa jina la Yesu. Wengine wanatumia uganga na uchawi, wanatumia wasoma nyota na manajimu ili kujua vibali vyao, lakini wewe Bwana wa mbinguni aliyekuumba toka tumboni mama yako alikupa kibali hicho, kibali ambacho alisema kwamba atakufanya kuwa mkuu, basi kiwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Utasikia ndani ya mwili wako unasikia amani. Na mwingine wakati nilikuwa naomba, ulikuwa unasikia kama kuna vitu vinatembea tembea, kama kuna nguvu inapita, kama kuna hali ya upepo ambayo ilikuwa inatembea ndani yako, ulikuwa unaona kama kuna vitu vinaachia, na baada ya maombi haya unasikia wepesi. Na kushauri, rudia tena maombi haya, utaona namna ya ajabu Mungu akifanya katika maisha yako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Pengine unatamani uendelee kuungana nami katika maombi ninayotoa kila siku. Wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia unasikia ndani ya moyo wako kwamba ujiunganishe na maombi haya kwa sadaka yako ili utimize ibada hii, basi unaweza kutuma sadaka yako kwa namba ya M-Pesa inaonekana kwenye skrini yako. Inaonekana kwenye skrini yako, namba ya Vodacom M-Pesa ya Tanzania. Mungu akubariki sana. Unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.